Ili uweze kuwa Mkristo, so that we can stop blaming the church, we can stop blaming pastors. To God be the glory. Phase ya kwanza ambayo ukiwa Mkristo utapitia, phase ya kwanza ni phase ya hope, vision and expectations. Wakati mtu anaokoka, unahubiriwa, unapewa promises after promises. Kwa hivyo imani yako inakuwa juu na unaamini kwamba ukiokoka mambo yako yatakuwa mazuri. So through evangelism unavutiwa na wokovu, unaokoka. Kwa wakati huo unaona Mungu anatendea watu wengine powerfully. So hata wewe ndani ya moyo wako unajua it is my time. To God be the glory. So unakuwa na imani sana, unaenda kanisa mapema, huwezi chelewa. Neno la Mungu unasoma sawa sawa, uko na imani kabisa. Lakini ile kitu nataka uelewe hapa ni ya kwamba kile Mungu anachofanya ni inspiration, anakuinspire. Hiyo ndio phase ya kwanza. Mungu anakuinspire katika wokovu. Kutoka hapo unaingia phase ya pili ambayo ni phase ya self examination na loss. Self examination ni wakati ambapo unagundua ya kwamba kuna vitu ulikuwa unafanya na umeziwacha kwa sababu ya wokovu. Kuwa na marafiki mumeachana kwa sababu ya wokovu, mumetengana. Wengine ulita pesa kwa sababu mambo sahihi. Saa hiyo wewe sasa ni wa Yesu, wewe unaamini Yesu na huwezi ukafanya mambo kama hayo. So kuna vitu nyingi huwa zinapotea kutoka kwako, na inaweza ikafika mahali ukapata discouragement. Unaweza ukapata discouragement kwa sababu pengine ulikuwa unafanya biashara za mkato ndizo zilikuwa zinakusaidia kupata your everyday bread, saidia kupata your everyday bread ama kucater for other whatever, lakini sasa hiyo njia imefungika. So discouragement za kuingia tu, ijapokuwa unaamini kile Mungu anataka kwamba anajaribu kukua wale watu ama njia ambazo ulikuwa unategemea, lakini he is not destroying you. Ni anataka tu uache kuwa dependent kwa watu, uwe independent. To God. Kutoka hapo ingia phase ya tatu, wanatendewa. Kuna watu wamekuja juzi, wameombewa, mambo yao imebadilika, lakini wewe uliokoka ni kama mambo yako inaendelea tu na kuharibika. Hapa ndipo unaanza kugundua ya kwamba wale watu uliowadhamini sana hata kanisani, watu wa wokovu ambao unaweza sema ndio unaangalia sana sana katika njia hii ya wokovu, unaanza kugundua wengine wako na njia zao za mikato za kufanya mambo yao. So unaanza kugundua ya kwamba kuna kasoro mahali fulani, kwa Kwa sababu watu uliodhania wameokoka sana, unaanza kugundua hapana, kuna vitu wanafanya. Hata wengine Mungu anakufungulia tu mlango, mnakutana huko kwa street ama pahali kumejificha, unakuta zile mambo wanafanya, unastuka, huyu si ni nani huyu? Hapo ndipo unaanza kuchanganyika, ni scam, kwani ni uongo, kwani watu ulidhania wameokoka sana, unaanza kustuka ba wewe mambo yako hayasongi, kumenyamaza, anza kugundua hata kuna watu wengine hawa wamepata kanisa. Mungu anakufungua masikio tu, unaanza kusikia wanakusengenya, wanaongea mambo yako, lakini mkiwa nao ndio wa kwanza kukuencourage, lakini kando wanakusengenya wakisema huna akili, wakisema wewe huwezi barikiwa. So unaanza kustuka, kwani what is really happening? Mpaka kanisani watu wameanza kukukataa. Kumbuka ulipotelea ama ulitorokea kanisani ukidhania msaada wako uko kanisani. So umeanza kugundua ni kama kanisa haina msaada. To God be the glory. Umeanza kugundua ya kwamba uko peke yako kanisani. Hata Mungu anaweza akafanya kitu akufungue macho uanze kuona kasoro ya pasta. Utaanza imani yako badala sasa iende juu, inaanza kufifia. Wengi huachia kanisa hapa, na ndipo maana unasikia watu wengi wanasema kanisa hakuna Mungu. Kwa nini? Ameona zile vitu zinafanyika. Mungu amemfungua macho, ameona zile vitu zinafanyika pale mbele, siri ambazo ziko hapo kanisani ameziona. So ikiwa ni mtu wa kukufa moyo haraka, anawachana na kanisa. Kufa moyo kanisani, sasa hata kanisa ndio wabaya zaidi. Lakini kile Mungu anajaribu kukuambia hapa ni ya kwamba anataka kuondoa ile kutojua kwako naivety na anajaribu kujenga discernment ndani yako. So ukiwa hivi ni vizuri sana usijaji yale mambo unayoyaona, kwa sababu Mungu anajaribu kuinua discernment yako uone venye mambo yako. Lakini ni vyema uwe mtu patient, usikimbie kutoroka. Phase ya nne ni empowerment kutoka kwa, kuna watu kidogo Mungu huwa anabakisha hata hapo kanisani ambao watakuwa kutia motisha, kutia moyo no. Lakini bado hayabadiliki, hata mkiomba nao, hata wakikutia moyo, mambo yako hayabadiliki. Wanakutia moyo, wanakutia imani, lakini nothing is moving, mambo yote yamesimama. To God be the glory. So kwa wakati huu unaweza ukakufa sana, lakini Mungu anasema nini? He is aligning you. God is aligning you, aligning you. You are in the right alignment. So usikufe moyo, mambo hayabadiliki. Mungu anataka mtu patient, Ukitoboa hii phase 4 unaingia phase 5. Phase 5 nayo ni phase ya cleansing and deep sanctification. Hapa ndipo unatubu zote unazojua za mama yako, za baba yako, za babu yako, unatubu ukidhania ni dhambi imeleta, ukidhania ni dhambi inasababisha Mungu asikubariki. Dhambi. Kila kibaya kikifanya, jaribu kuangalia nimekosea, ni dhambi gani hizi ambazo huwa zibariki. Wengine unaona wanainuliwa, what is going on? So unakutubu, lakini bado mambo hayabadiliki. Ukiwa mtu patient, nasema hivi, he is purifying your motives zako ndizo ana usibudi wacha kutafuta sababu za kubarikiwa. Wanaosha zitoke ndani yako. Mungu anajaribu kukuambia kwamba kiwi ufanye dhambi. Hapana, anabariki na hawaona mbinguni, wataona ufalme wa mbinguni kwa sababu zao. Jaribu kukuambia usiweke yako kwa dhambi. To God be kile kitu yo mawazo yako iwe safi. Glory. Kama uko patient na nina patience. Unaenda phase 6. Phase 6, seeking and escaping. Maanisha nini? Kutafuta kwa kutokea. Sisi mtu akiingia unatafuta sasa, umekaa kanisani, umejaribu mambo yote, jaribu hata kutubu, bado mambo hayabadiliki. Katika phase hii, toroka kanisani, una kanisa nyingine. Sasa umeanza kublame, unaona ni kanisa iko na sababu, tubu mambo yote unajua, hakuna nasonga, unaenda nyingine, unakaa kaa huko, unakuta kuna kitu kinabadilika. Za kufikiria ni mahali naishi, so unaenda mahali kwingine, unakuta mambo haya, unaona hapana, labda ni wanadirisha, bado una mambo songi. Wakati huu Mungu anakuambia nini? Mungu anakuambia to God be the glory. Achia Mungu maisha yako. Wewe umejaribu kwa uwezo wako, umeshindwa. So sasa unawachia Mungu afanye chenye anataka. Expectations zako zote zinakufa. Unaachia Mungu afanye tu chenye anaona kinastahili kwa maisha yako. Wakati huu unakubali God's will, afanye venye anaona kunafaa kwa maisha yako. So katika phase hii Mungu anajenga ama anabadilisha imani yako from faith into trusting God. From faith into trusting God. Sasa imani sasa unasema sasa kila kitu nimeachia Mungu afanye. Nimejaribu yangu, nimechoka, nguvu sina tena, sina tena, achia Mungu afanye. Hapo ndipo tunaweza kusema You are become mature. Hata kama mambo hayaendi venye wewe unataka, you trust God something. So surely ukitoka phase hii ingia phase ambayo ni clarity and partnership. Phase ya mwisho nimesema clarity and divine partnership. Inamaanisha sasa unapata amani ndani yako, unaanza kuwa mtu kwa umepata ambazo ulikuwa unatafuta. Mungu bado hajajibu, lakini sasa umepata amani, pata amani, hajabadilisha diet, nguvu zako. Mungu anaanza kukutendea pole pole. To God be the glory. Hawezi ukauliza mtu ni nani. Pia hii process yali umejielewa wewe ni nani, you know who, ukapotoshwa mtu, hauwezi ukanganywa na mtu. Hapa ndipo sasa struggle inaondoka, analeta grace, neema inashuka kwako, neema inaanza kukupigia, milango inaanza kujifungua naturally. To God be the glory. Na hapo ndipo tunasema sasa wewe you are a mature Christian, mature Christian. Mature Christian ni nani? Sasa ambaye hategemei kuwekelewa mikono, hategemei kuombewa na mtumishi wa Mungu, hata kama ataombewa, lakini imani yote ameweka Mungu. Mkristo ambaye ashakuwa, Mkristo ambaye amemashua. Hawa watu ambao walikuwa katika kanisa la zamani, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles 12, kutoka mstari wa 5, wakati mitume ama Apostle Peter alikamatwa na wekwa gerezani, kanisa liliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. Kanisa liliomba. Hawa sio Wakristo ambao walikuwa wanategemea kuwekelewa mikono. Akija kanisani akili yake tu iko kwa kuwekelewa mikono na mtumishi wa Mungu. Hapana. These are believers who know themselves. Watu ambao wanajijua ni watu ambao wamebeba Mungu, hawajabeba, wamebeba Mungu. Ndio mtu Mkristo ambaye amefika kiwango hiki hawezi kutoroka kanisani kwa sababu amesikia kuna scandal, amefanya mambo fulani. Kwa nini? Anabeba Mungu. Wanajua wanaweza wakabadilisha huyu mtumishi wao kama alikuwa amefanya ama ameanza kufanya vituko, wanamuombea mpaka ana transform, wanamuombea mpaka ana transform, kwa sababu Mungu aliwapea wao. Utatoroka uende muombea mpaka anabadilika. Kama ni mitego mpaka inaondoka. Hawaja kutegemea na pasta. Ni watu ambao pillars hiyo kanisa kuanguka, ambao wanafanya Mungu ashuke. Mungu hashuki kwa sababu pastor ako na anointing, anashuka kwa sababu ba Mungu ndani ya hiyo kanisa. To God be glory. Kile kimekanisha washirika na pastor mahitaji ni alignment. Ijapokuwa Mungu anakuongelea, lakini huyu amekuambia respect that man.
He is my servant. Respect that man. He is my servant. Unaongeleshwa na Mungu, pastor anaongeleshwa Mungu. Huwezi. Unaongeleshwa na Mungu, pastor anaongeleshwa Mungu. Huwezi mdharau. Ama hata unaongeleshwa zaidi kushinda huyo pastor. Ni neno labda. Lakini you honor. Kwa nini? Mungu aisha ni huyo. Kiwango hiki ni kumaanisha nao wewe ni mtu mashua. Wewe ni mtu anaweza akategemewa na Mungu. Na zile vitu zote ulikuwa unasumbuka nazo, unakuta tu milango inajifungua yenyewe. Kwa nini? Yesu Kristo akasema, msiombe mambo mengi, kwa sababu haya mambo yote mnaombea tayari Mungu anajua. So ulishaomba, kwa nini unaamini ya kwamba Mungu hakusikia? Mungu alisikia, na hiyo maombi atayajibu pole pole. To God be the glory. Pole. To God be the glory. Mtu ambaye amefika kiwango hiki ni mtu ambaye tunasema ni transformed, ni mtu ambaye amebadilishwa. Hakubadilishwa.